Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam, ndugu watazamaji wa Shamsuddin TV, leo ni tariki 9 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa na tariki 10 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2022. Ni siku ambayo kuna harakati za vijana wanapatikana tarafani Kinama, kata ya Gitega. Wamesema kwamba siku ya leo waweze kufanya harakati kwa minajili ya kutafuta thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi unadhani ni harakati gani ambazo vijana hawa watazifanya kunako siku ya leo? Basi tuelekezane mimi na wewe mpaka kwenye harakati hizo, uone kile ambacho vijana wamekuwa tayari kufanya kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Malengo bila shaka ndugu zangu ni kwa ajili ya kutafuta fadhila na baraka kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa na msimu ambao tumuhemo ni msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni msimu ambao ndugu zangu kunahitajika mtu kuzifanya ibada zilizokuwa nyingi nyingi sana kwa minajili ya kupata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tuelekezane wote mpaka kwenye hizo harakati, uangalie vijana kisi gani wanavyokuwa wakitafuta fadhila na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam ndugu zangu, kama nilivyowaambieni, hizi ndizo harakati ambazo wanafanya usafi wa msikiti huu wa Masjid An-Nabawi ambao unapatikana Kinama, kata ya Gitega. Wamekubali vijana kuweza kujitafutia thawabu sawa na musimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu, thawabu ya kufanya usafi msikitini ni kubwa kubwa sana na malipo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa. Basi tuendelee vile vile, uangalie kisi gani vijana bado wanaendelea kufanya. Tuelekee huko, angalie kisi gani vijana hatujui wanafanya kazi gani. Subiri muoneni vijana bado wanapambana kwa kweli na vumbi kwa minajili, kama unavyowaona ndo hawa vijana wako tayari kupata vumbi kwa ajili ya Allah peke yake. Haya wanayafanya ndugu zangu, wapo tayari kuumwa gripe, kuumwa kila kitu ili wapate fadhila za Allah. Tazameni vumbi ilivyowajaa vijana kwa wazee wako huko ndani kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Ndugu zangu, basi huu ni mwezi ambao usipuuzi kwa harakati yote ya dini ambayo utakayokuwa nayo, basi ifanye kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, ndio atakayekulipa Allah peke yake. Tuendelee tena ndugu zangu. Na ndugu zangu, vile vile kama niwaambia, kuna wazee ambao vile vile walikuwa tayari na sisi vijana kwa minajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tuko mmoja ya wazee ambao maarufu sana, kunako imaji yako hapo unavyoiona unamfahamu bila shaka. Kwanza ajitambulishe yeye ni nani hasa kunako masjidi hii yetu ya Kinama barabara ya 8.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mimi kwa jina naitwa Imam Juma Ali Kabuzi, imamu wa Masjid Nabawi Kinama, barabara 8 namba 6.
Naam, kama mmemsikia mzee wetu Bwana Juma Ali Kabuzi, maarufu Juma Kabuzi ambayo tunamfahamu sote, ni mmoja katika wazee ambao walikuwa tayari kushirikiana nasi kunako ibada hii ya siku ya leo kufanya usafi msikitini. Hivi imamu wangu, shekhi wangu, ni kwa nini umefikiria jambo hili la kushirikiana na vijana?
Unajua kama Uislamu unatuhimiza kwanza tuwe wasafi, alafu vijana ni watu bado wangali na nguvu na moyo wa kutumikia jamii, inabidi tujiunge nao, na ndiye maana unaona hii kazi imefanyika hapa toka baada ya salati fajiri mpaka hivi saa tuna saa 2 na dakika 30 bado inaendelea. Ni kazi nataka nguvu na nguvu bado ziko na vijana.
Sawa sawa, alhamdulillah. Imamu wetu kwa utukufu na siku hii, hasa katika musimu huu ambao tumo, musimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, amesema naye hatakuwa nyuma, ajitafutie fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, imamu wangu, unawaambia nini wale ambao wanatutazama kwa sasa kunako TV yetu hii, kuna kusikiana hizi harakati, unawashauri nini hasa?
Mimi ningewashauri jambo la kwanza, alikusha kutushauri kiongozi wa umma Mustafa Muhammad sallama, yule ambaye ajihitamu na mambo ya Uislamu si pamoja na Uislamu, si pamoja na mtume, si pamoja na Uislamu. Kwa hiyo jambo la kwanza, mambo mengi sana tutakosa thawabu na ujira kwa Mwenyezi Mungu.
Ni pale ambapo Waislamu leo tumelala, tukisikia kuna pilao ndo tunakuja, fanya mbio, lakini pakiwa kazi ya kutumikia dini ya Mungu hatuonekani maskini. Wakati hii ndiye kazi ambayo itatupa ajira na daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, ndugu zangu, tazameni wazee ambao waliojua utukufu wake Allah na thawabu nyingi kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo tayari wallahi kuchakaa na kuchakarika kabisa na kupata vumbi na gripe kabisa kwa minajili ya fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa na hizi harakati ya siku ya leo ya Jumapili, hasa kuna kwa musimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni upi ujira ambao wanaopata watu ambao watakifanya harakati hii hasa katika musimu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam, kwa ujira nakumbuka kisa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa bibi kizee, alikuwa kazi yake ni kufanya usafi msikitini. Binti kizee alikufa, mtume hakuwa na elimu ya siri na maswahaba ni wanadamu, walisahau hata kumwambia. Alipoona hamuona, akawauliza yuko wapi ule binti kizee alikuwa anafanya usafi msikitini? Wakamwambia ya Rasulullah, tayari amekwisha fishwa. Kwa nini hamkunambia? Tulighafilika kama wanadamu. Na ndio ikaanza sunna ya kwenda kumsalia mauti yuko ndani ya kaburi kabla siku tatu au wiki haijapita, akamwambia nipelekeni katika kaburi lake, akamsalia sala jeneza na mama amekwisha fishwa. Nikaona hii ni kazi bora, ni kazi tukufu. Kwa hiyo natoa ilani na kuwakumbusha waumini, dini ya Uislamu ni dini ya kukumbushana. Mtaposikia na nafasi kuna kazi kama hiyo, usibaki nyuma.
Naam, ndugu zangu, kama nilivyosikia maneno matukufu mazito sana ambayo kwa yule ambaye ananisikiliza na kunifuatilia anahitaji, ndugu zangu, kuna kuprofiter profiter l'occasion quand il est temps. Maana yake ndio muda huko sasa ambao wa Ramadhani tufanye jitihada kubwa, harakati nyingi za ibada kwa minajili ya kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndio harakati ambayo vijana wa Kinama Masjid An-Nabawi barabara ya 8 maarufu kwa Mwalimu Juma walikuwa hapa kwa minajili ya kutafuta radhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu yangu, nao vile vile endelea kuzifanya harakati nyingi sehemu ulipo kwa minajili ya kutafuta radhi zake Allah Subhanahu. Naam, kama nilivyowaambia ndugu zangu, kuna harakati ambayo vijana waliifanya kubwa, wallahi ni ibada kwa kweli. Maana yake kuzifanya jambo kwa minajili ya kutafuta radhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walijenga jambo hili hapa, kabati ya kuwekea viatu kwa minajili Waislamu wapate utulivu ndani ya sala zao. Na tuko na moja ya wasimamizi wa hii kazi ambayo mnaiona nyuma yangu hapa. Tuko na moja ndugu yetu, kwanza jitambulishe ni nani hasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ustazi Yahya.
Naam, huyu anaitwa Ustadh Yahya maarufu Kinama Sempia ya. Ukizungumza hilo jina kwa kweli bila shaka unampata. Naam, ndugu yangu, ni vipi gani mmekaa vijana sasa mkafikiria kuhusiana jambo hili la kujenga sehemu ya kuwekea viatu?
Naam, kwa kweli vijana tumekaa chini tukatafakari, tukasema vipi na sisi tutafanya kile kitu ambacho kitaendeleza katika msikiti wetu huyu. Basi tukaamua tufanye fikra kitu ambacho kitakuwa kinahifadhi viatu ili kupunguza ile harakati ya mafujo ya kuibiwa viatu msikitini. Ndio kwa maana tukafanya hiki kisanduku hapa ambacho kitakuwa kinahifadhi viatu vya waumini.
Naam, ndugu zangu, mnavyosikiliza, mmoja wasimamizi wa kufanya harakati za Masjid An-Nabawi ni vijana hawa. Jambo hilo. Ni yapi malipo mnategemea hasa? Je, ni kwa Waislamu ima malipo ni kwa nani ambao mnategemea baada ya kuweka jambo hili la kuwekea viatu?
Naam, baada ya kuikaa vijana, sisi hatukuhitaji malipo yoyote isipokuwa malipo tunatarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiyo ambaye anayelipa. Mwanadamu hana ule uwezo wa kulipa mwanadamu mwingine isipokuwa Allah ndiyo anakulipa wewe mwanadamu inshallah.
Naam, ndugu zangu, hao ni vijana bado wadogo, wamesema walifanya jambo likubwa kama mnavyoona, ni kabati kubwa ya vyumba takriban 130 na wamesema sisi tunaitoa sadaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, nao unanisikia, hizi ni moja ya harakati ambazo zipupie hasa kuna kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ujipatie ujira mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ndugu zangu, hawa vijana wanahitaji support. Hii ni mwanzo walioifanya na bado kuna mengine wanaendelea kuyafanya. Wanahitaji support yako wewe ambaye unaitusikia kwa minajili waendelee kuyafanya makubwa sana kama walivyoyafanya ya mwanzo haya. Wanahitaji kuboresha masjidi yetu hii ya An-Nabawi kama mnavyoiona ndugu zangu, ni Masjidi kwa kweli inahitaji ipewe maana ukarabati, upigwe rangi, iweke kunako muonekano uliokuwa mzuri. Kumbe ndugu yangu unanisikia, sapoti zako, uwezo wako, nguvu yako ni muhimu kunako kuwasapoti vijana hawa. Kwa hiyo ndugu zangu, tumalizie hapa tuseme kwamba wewe unayetusikia vile vile endelea kushare, kusubscribe. Kwa Kifaransa wanasema s'abonner, ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu vya Shamsuddin TV. Salamu alaikum.